Movies bwana, siku zote wamekuwa hawaishiwi drama. Drama zinaendelea na siku zote wabongo mmekuwa mkilalamika sana kutokana na maisha ambayo wamekuwa wakiishi wasanii wetu. Moja kati ya drama kubwa iliyojitokeza siku ya jana bwana ni hii hapa kutoka kwa madamu wetu Wema Sepetu. Wema Sepetu bwana ameposti moja kati ya picha iliyopo na moja kati ya wafanyakazi wake katika kipindi chake cha Cooking with Wema Sepetu, na akidai kwamba amempa ndinga mfanyakazi wake jamaa mmoja ambaye anafanya kazi ya kuhakikisha kile kipindi kinaruka vizuri na we mtazamaji unakipata vizuri kabisa. Jamaa anakwenda kwa jina la Bestizo. Bestizo bwana amepostiwa akiwa amekaa juu ya ndinga moja nzuri sana aina ya Crown and Bestizo pia aliandika caption yake ya kushukuru kwa moja kati ya caption yake alicomment kwenye peji ya Madam Wema Sepetu chini ya ile picha akishukuru, na aliandika maneno fulani kwamba nikinukuu, Bestizo alisema, "Shukrani sana my boss, nakumbuka siku moja tulikuwa tunaangalia Cook with Wema, ukaniuliza we si unataka crown? Basi tulia, hata mwezi haujaisha, Mungu aniweke na wewe pia." So mwezi haujakata bwana, mzee baba Bestizo akawa amepewa crown na Wema Sepetu. Lakini Madam Wema Sepetu aliandika maandishi fulani kidogo ya kummotivate mzee baba kuendelea kufanya kazi hiyo na Madam Wema Sepetu katika kipindi chake cha Cooking with Wema Sepetu. Na mkuu Madam alisema kwamba asiyefanya kazi na asile, nasikia furaha tena najivunia sana wewe Tizo wangu mdogo, mdogo mdogo mpaka mwisho, takuweka kwenye autobiography. Yes, inawezekana, tulia kwenye hiyo athlete sasa, hapo roho kwatu burudani, unajua vitu kama vile pale. Lakini pia naendelea hapa chini kidogo akasema, na hii ni tokeni ya my appreciation for your hard work, discipline katika kazi, sijui ningekuwaje bila wewe. Lakini pia akaongeza maneno fulani hivi kwamba ladies and gentlemen, huyu ndo man behind Wema Sepetu application, na hiyo aliyokalia ni zawadi ndogo nimeamua kumtunuku mimi kama bosi wake. So ikaonyesha kama madam anajitutumua fulani hivi. Unajua sometimes wanasema vitu fulani ukivifanya, ukitoa mkono wa kushoto basi fanya hata mkono wa kulia usione. Lakini ma celebrity wetu bana amekuwa wanapenda sana tujue ametoa kitu fulani na kitu fulani. Kwa upande mwingine watu wanadai kwamba huwa ina motivate hata watu wengine pia kufanya kazi. Yani ni sawa, mfano kama leo labda Bongo Connect wanaamua kumpa mtu gari hapo ofisini, basi inakuwa ni jambo zuri sana mtazamaji. Lakini pia Madam Wema Sepetu akaendelea na akasema kwamba iende ikakupe motivation, tufanye makubwa zaidi na app yetu, inshallah iwe moja katika app kubwa worldwide, maana hiyo ndo target yetu. Mungu akuweke kwa ajili yangu, Tizo wangu, God bless you. Bwana we, vitu kama hivyo, maneno fulani mengi mazito sana mtazamaji, kwa mtu yote ambaye anakuwa anafanya kazi vizuri kabisa, au vipi bwana? Lakini pia moja kati ya neno pia ambalo limejitokeza pale chini, aliandika pia ni Madam Wema, akasema kwamba sio birthday yake jamani, zawadi tu ndogo, msije mkamuishi birthday. Have a blessed Sundays guys, and na vitu vingine kama hivyo, sanitized na vitu vingi. Lakini kibaya zaidi ni kwamba mtu mzima Romy Jones kachafua hali ya hewa kwenye ile page baada ya hayo maneno yote na zawadi zawadi na nini, Romy Jones akajitokeza akaamua kuvunja bana yale mambo pale, akaandika comment yake moja tu ambayo imeharibu hali ya hewa. Akasemaje? Acheni uongo, Bongo Movie gari si ya Petimani hiyo. Yani inaonyesha kwamba Madam Wema kampa Akachukua ile crown ya Petman, afu kamchukua mtu mzima Bestizo ambaye ni kama director wake wa kipindi, akampiga picha pale juu ya ile ndinga, alafu akaiposti mtandaoni kwamba yeye ndo kampa mfanyakazi wake huyo hapo mnayemuona. Lakini sio tu hiyo comment ya bwana Romy Jones. Baada ya hiyo comment kutokea, sasa hali ya hewa ikawa imechafuka. Akajitokeza bwana mmoja anaitwa Maufudi Official akasema Romy Jones, afu akapiga ile moja kati ya kitu ambacho Romy Jones anapenda kuitumia sana, ile kama alama yake fulani hivi, akapiga kile kitu wote, unajua ile Romy Jones huwa anaitumia sana mtazamaji. Pakawa pashachafuka, wana wakaanza wote wote tayari, yani kwamba kumenuka. Kuna mtu pia akajitokeza anaitwa Official Moment akasema Romy Jones usimkaripie bwana. Unajua vitu kama hivyo. Kuna watu wakawa wanajaribu kuweka vitu sawa, lakini kitu kikawa kimeshaharibika sasa. Romy Jones, kuna watu wakasema Romy bwana umeamua kuvuruga hali ya hewa. Kuna mtu anaitwa Stella Ndahiro akasema Romy Jones na mimi najua sio yake, ndio maana mwenyewe kapewa, alafu hata hajafurahia. Yani ukimcheki hata Bestizo the way yupo kwenye hiyo ndinga anaonekana kabisa hajafurahia. Yani ni kweli inaonyesha kachukuliwa tu kakalishwa kwenye gari alafu kapigwa picha. Yani sasa anawaza mzee baba, ina maana baada ya hii picha ndinga nairudisha, alafu ndakuwa nimepata sifa, ndugu ananiuliza gari iko wapi hatuioni. Aisee, ni moja kati ya kitu ambacho nafikiri kinamdisappoint sana. Ukimwangalia kwenye picha hapo mtazamaji, anaonekana kama hana furaha hivyo. Aisee, bongo bwana haiishi vioja, kila siku mapya yanaibuka bana. Basi mimi naitwa Samba na hii ulikuwa unaitazama hapa ni Bongo Connect. Asante sana, hadi time nyingine, asante sana.